Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya na wahitimu sasa wanatoka uwanjani. Hawa ni makamanda wapya wa jeshi letu ambao wamepata mafunzo yao katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli. Miongoni mwao wapo waliopata mafunzo kutoka nchi rafiki ikiwemo Burundi, China, India, Kenya, Marekani, Morocco na Ujerumani. Jumla yao ni 386, kati yao 51 ni wanawake na wanaume ni 335. Pia kuna wahitimu 7 kutoka nchi rafiki wakiwemo wawili kutoka Falme za Eswatini na watano kutoka Jamhuri ya Kenya. Asanteni.
Invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers and graduates are now marching out of the parade ground. They are now new commanders of Tanzania People's Defense Forces after undergoing training at Tanzania Military Academy. Among them, there are officer cadets who received training from Burundi, China, Germany, India, Kenya, Morocco, and United States of America. Their total number is 386, females being 51 and males 335. There are also 7 graduates from allied countries, including 2 from the Kingdom of Eswatini and 5 from the Republic of Kenya. Thank you.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, umbo wanaloliumba hivi sasa ni la omega, likiashiria mwisho wa mafunzo yao. Asanteni.
Invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are forming an omega shape to symbolize the end of their training. Thank you.
Mheshimiwa Rais,